Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda tu nichukue fursa hii kukujulisha kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa imeweza kuwa na mifumo mitatu ambayo imeboresha huduma zetu, na mifumo hii itaweza kuzinduliwa pamoja na tukio hili la kuweza kuizindua mamlaka. Hivyo siku hii ya leo ni siku kuu kwa TMA na kwa wadau wote wa huduma za hali ya hewa hapa nchini. Uzinduzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni ishara tu ya mwendelezo wa kazi nzuri na huduma nzuri zinazotolewa na TMA. Aidha, kupitia sheria namba 2 ya mwaka 2019, mamlaka imeongezewa jukumu la kudhibiti na kuratibu utoaji na utumiaji wa huduma za hali ya hewa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wakala wa Hali ya Hewa ambao unafikia ukomo wake rasmi leo ulianzishwa mwaka 1999 kwa mujibu wa sheria ya Wakala wa Serikali sura 245 marejeo ya 2002. Ili kuendelea kuboresha huduma za hali ya hewa nchini, serikali imeona ni vyema kuhuisha shughuli za wakala na kuwa mamlaka kwa lengo la kuendelea kutoa huduma bora zaidi za hali ya hewa na pia kukidhi mahitaji ya sasa ya utoaji na matumizi ya hali ya hewa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua zote muhimu zilifuatwa na hivyo sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa namba 2 ya mwaka 2019 ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusainiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumekuwa nayo ni kuongezeka kwa usahihi wa utabiri. Viwango vya usahihi wa utabiri kwa sasa vimeongezeka kutoka asilimia 75 lakini hadi kufikia asilimia 87 hadi asilimia 96. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kuwa Mamlaka ya Hali ya Hewa inayozinduliwa leo inaendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa, serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kuiwezesha mamlaka kuwa na vitendea kazi vya kisasa na wataalamu wa TMA kupatiwa mafunzo kwa lengo la kuongeza ujuzi. Mheshimiwa Waziri, katika kumalizia taarifa hii fupi, napenda kukujulisha kwamba WMO imeweka utaratibu wa kutambua nchi zenye mchango mkubwa katika shughuli za hali ya hewa duniani, hasa kupitia kupima taarifa za hali ya hewa kwa viwango vinavyokubalika. Na mchakato wa kuweza kuvipata vituo ambavyo vinaonekana kwamba vimeweza kufikia viwango vinavyotakiwa unafanyika kwa umakini sana na kuangalia kwamba vituo ambavyo vimekuwa na taarifa za hali ya hewa za mwendelezo kwa kipindi cha miaka 100 vinaweza kutambuliwa na Shirika la Hali ya Hewa Duniani. Ni furaha yangu kujulisha kwamba hapa nchini kwetu tunavyo vituo viwili ambacho ni kituo cha Bukoba pamoja na kituo chetu kilichoko Songea ambavyo vimeweza kutambuliwa rasmi na Shirika la Hali ya Hewa Duniani kwamba ni vituo vinavyotoa taarifa ambazo ni sahihi na zimekubalika kwa kipindi cha muda mrefu zaidi ya miaka 100. Na baada ya kutambuliwa vituo hivi, Shirika la Hali ya Hewa Duniani limeweza kutoa vyeti kwa ajili ya kuipongeza Tanzania kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika kuhakikisha kwamba shughuli za hali ya hewa zinaendelea vizuri duniani, kwa sababu taarifa za vituo hivi ndio ambazo zinatumika katika kufanya utafiti na kufikia hatua ya kuweza kujua mabadiliko ya hali ya hewa kwa upande wa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kutambuliwa kwa vituo hivi viwili ni jambo la heshima sana kwa nchi yetu, na ninapomalizia sasa taarifa hii fupi, ninaomba uniruhusu na ukubali kuweza kupokea vyeti hivi viwili ambavyo tumevipokea kutoka Shirika la Hali ya Hewa Duniani ili tuviwakilishe nchini na serikali iweze kutambua kwamba vituo hivi vimeweza kutambuliwa.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na kutupa nafasi ya kushiriki katika siku hii muhimu ya uzinduzi rasmi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Kwa maandalizi mazuri ya tukio hili la uzinduzi, hongereni sana. Ndugu wageni waalikwa, uwepo wetu hapa leo ni kutokana na juhudi kubwa iliyofanyika kwa ushirikiano wa Mamlaka ya Hali ya Hewa, Wizara na serikali kwa ujumla, lakini pamoja na Bunge, kwa sababu bila Bunge pia tusingepata Mamlaka ya Hali ya Hewa. Kama tunavyofahamu kuwa taarifa za hali ya hewa ni muhimu sana kwa ajili ya shughuli za kiuchumi zikiwemo za kilimo, uvuvi, usafiri, hususan usafiri wa anga na majini. Pia shughuli nyingine za kijamii ikiwa ni pamoja na kuweka tahadhari za majanga. Uwepo wenu hapa unadhihirisha namna mnavyoendelea kuthamini mchango wa Mamlaka ya Hali ya Hewa na huduma za hali ya hewa nchini. Na ili tuweze kufikia uchumi wa kati katika mwaka 2025, mchango wa huduma za hali ya hewa unahitajika sana. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana na kuiwezesha Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Ndugu wageni waalikwa, niwape taarifa kuwa katika kuboresha huduma zake, Wakala wa Hali ya Hewa Tanzania sasa imepandishwa hadhi na kuwa mamlaka, lengo likiwa ni kuiwezesha mamlaka kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa na kuwa na wigo mpana zaidi kwa kuzingatia maslahi ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwani sheria ya wakala ilikuwa haikidhi pande zote za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria mpya iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Tanzania Meteorological Authority Act namba 2 ya mwaka 2019 na kusainiwa tarehe 13 Februari 2019 na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa katika historia ya utoaji wa huduma za hali ya hewa hapa nchini. Ndugu wageni waalikwa, serikali kupitia wizara yangu imeendelea kuiwezesha Mamlaka ya Hali ya Hewa katika maeneo mengi ya kiutendaji ikiwa ni pamoja na kuwapatia rada zipatazo 5 za kisasa. Hadi sasa kati ya 7 zilizoahidiwa na ambazo zitakidhi mahitaji ya nchi nzima, rada 2 tayari zinafanya kazi Dar es Salaam na Mwanza, na 3 zipo katika hatua za manunuzi ambapo zinatarajiwa kufungwa katika mikoa ya Mtwara, Kigoma na Mbeya. Na tunapozungumza manunuzi ni kwamba tayari imeshakamilika na serikali imeshafungua letter of credit na imeshatoa fedha. Aidha, serikali imeshawapatia TMA eneo kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu yake jijini Dodoma, ambapo ujenzi utaanza hivi karibuni, ikiwa ni mwendelezo wa malengo ya serikali ya kuboresha huduma za hali ya hewa hapa nchini. Ndugu wageni waalikwa, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwashukuru tena na kuwapongeza Mamlaka ya Hali ya Hewa na wadau wote kwa kufanikisha mchakato mzima wa kutunga sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa. Aidha, nitoe rai na kuweka msisitizo mkubwa kwa wadau wote kuisoma sheria hii na kanuni zake na kuzingatia utekelezaji wa masuala yaliyomo katika sheria hii na kanuni zake. Hii itasaidia zaidi kuboresha huduma za hali ya hewa nchini na kuboresha huduma na bidhaa tunazozitoa kwa jamii ndani ya nchi na nje ya nchi. Ninawafahamu mpaka kwenye mishahara mlionayo.
Lakini nyinyi ni wazalendo, mmeendelea kutimiza wajibu wenu bila kujali vipato mlivyo navyo. Na katibu mkuu yuko hapa na mjumbe wa kamati yuko hapa. Tutakapoanza mchakato nikileta, ninaomba sana mtusikilize na mtusapoti. Kazi wanazofanya hawa haziwaruhusu kufikiria kufuga hata kuku, kwa sababu ukifikiria kwenda kufungua duka, ndege haziwezi kuruka kwa usalama, wavuvi hawatavua kwa usalama. Nimeshawafahamu. Kwa hiyo nitawaangalia kwa jicho jingine.